Fire. I worship you today. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. You are the all-consuming fire.
Mama, mama huyo, mama huyo, mama, mama huyo, mama. Bwana Yesu apewe sifa. Msalimu aliye kulia na kushoto kwako, mwambie Yesu anakupenda. Leo tunasherehekea siku ya wamama duniani. Bwana apewe sifa. Happy Mother's Day. Shangilia, leo ni siku ya wamama. Haleluya. Mshangilieni mama, mshangilieni mama. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Watoto wakiona mama ameshika gauni jikoni, wanawaza msosi. Mama ni mpishi, mama ni mpishi jamani. Haleluya. Watoto wanashikilia gauni, mama anakimbilia, anajua mama atampa chochote kitu. Haleluya. Hongereni wakina mama, Bwana apewe sifa. Leo ni siku ambayo tunapenda kuwashukuru rasmi wakina mama kwa kazi nzuri mnazozifanya. Mama yeyote kwa kweli ni mama ambaye ni daktari asiyesomea, hana cheti cha udaktari wala diploma wala degree, lakini ni dokta wa ajabu ndani ya nyumba. Haleluya! Mpigieni makofi mama, mpigieni makofi wakina mama. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tuimbe mama mama, waimbe wa baba peke yao. Mama mama, mama huyo, mama mama huyo. Asante, mkae. Bwana asifiwe sana. Leo ni siku tunashangilia kazi nzuri wanazofanya wakina mama. Bwana asifiwe sana. Wafalme wa Pili sura ile ya 4, tusoma kuanzia mstari wa 11 mpaka wa 21. Tusoma kwa jina la Yesu. Neno Mungu linasema, ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama, wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uondoe neno kwa mfalme na kwa amri ya jeshi? Yule mwanamke akamjibu akasema, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akisha kuitwa akasimama mlangoni akasema, panapo wakati kama huu mwakani utakumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Hata yule mtoto alipokuwa akiwa siku moja akitoka kwenda kwa baba yake kwenye wavunao, akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa. Mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango, akatoka. Wote tuseme amen. Bwana Yesu apewe sifa. Leo ni siku ya wamama duniani. Leo Wote kwa kazi nzuri ambazo wamezifanya. Tunakuwa na sikukuu ya wanawake tarehe 8 mwezi wa 3 kila mwaka, lakini pia tunakuwa na sikukuu ya kuwapongeza wamama. Na siku sana. Na leo sisi kama kanisa tunaungana na ulimwengu kuwashangilia wakina mama, kuwashukuru wakina mama kwa kazi nzuri ambazo wamekuwa wakifanya mwaka hadi mwaka. Wakina mama, hongereni sana. Wakina mama tukitafakari kazi zao ni nyingi, lakini kwanza wao wanashiriki na Mungu katika kuleta viumbe duniani. Kila mwanamume anayepita na mama, kila mwanamke anayepita na mama. Hongereni wakina mama. Wamama ndio wanaoleta madaktari, wamama ndio wanaleta wanasheria, wamama ndio wanaleta walimu, wamama ndio wanaleta wafanyabiashara, wamama ndio wanaoleta hata wakulima, kwa sababu wamefanya kazi nzuri. Hongereni wakina mama na Mungu awabariki. Bwana Yesu apewe sifa. Tukitafakari wakina mama ndio wapishi wakuu. Bwana asifiwe. Wamama tukiwaona tunajua tunaenda kula msosi, kila mtu anafurahia. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Wamama wanapika, tangu alipokuwa msichana anapika, akiolewa yeye ni mpishi. Unakuta kuanzia asubuhi mpaka jioni anapika. Amekuja mgeni amechelewa usiku, mama anapika bila manung'uniko, bila mshahara, bila malalamiko. Jamani, wapeni pongezi wakina mama. Sufuria walizoacha wakina mama kama zikipangwa zinaweza kufika Nairobi. Vyakula walivyopika wakina mama tukivipanga, hakika vinaweza kufika mpaka Kampala, Uganda. Wakina mama ni wadogi, wanafua jeans, wanafua suruali, wanafua mashati ya wanaume, wanafua nguo za watoto wao, wanafua. Tangu wameanza kufua nguo wakizianika zitafika Zanzibar. Haleluya! Wamama ni madaktari, ana digrii, ana diploma, lakini yeye ni daktari wa kwanza. Mtoto akiumwa ameshagundua, anamweka kifuani, anamlaza kwenye nyonyo, kama ana homa anamsponji mpaka homa ishuke, na kuona amezidiwa ndio anamkimbilia hospitali. Lakini mama ni daktari. Haleluya! Bwana asifiwe. Hongera mama, mwambie aliye karibu yako, hongera mama, asante mama, unafanya kazi nzuri. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jamani, si wana kila sababu ya kujivunia, lakini wakina mama wana shukurani. Hakuna watu wanaowashukuru wakina mama. Ndio maana imetengwa siku moja kumwambia mama asante. Mama alipwi mshahara katika kila kazi anayofanya, lakini kwa sababu anafanya nyumbani kwake, hata shukurani haambiwi, hata asante haambiwi. Mara nyingi umezidisha chumvi, umezidisha sukari kwenye chai. Mwenzangu, si uniambie pole pole. Haleluya! Mama ana shukurani, mama ana kutiwa moyo, zaidi sana atagombezwa, zaidi sana atakaribiwa, lakini mama yuko anang'ang'ana, analea watoto wake, amwachie nani watoto wake? Abiria, chunga mzigo wako. Mtoto huyu akiwa mbaya ni wako, akiwa mbaya ni wa mama, ni kweli uongo? Mtoto mzuri ni wa nani? Akiongezewa mshahara anabadilisha na wife. Mtaka kamodo, unataka kamodo. Haleluya! Lakini watumishi wacha Mungu, viongozi wacha Mungu wanang'ang'ana na wake zao, maana wanajua kifo ndio kitatutenganisha. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kinenepa sana ni wako huyu, mkubali kama alivyo. Hata akiwa na mataji ni wako huyu, mkubali kama alivyo. Bwana apewe sifa. Wamama wanatelekezwa, ni neno sahihi, wanatelekezwa na watoto, anarudishwa nyumbani kwa wazazi. Nimkuta baba mmoja amekuwa babu, Kwa jina la Yesu. Nakataa roho ya kukataliwa, ninaing'oa kwako kwa jina la Yesu. Mungu akupe kupendwa kwa jina la Yesu, kuishi na mume wako hadi uzeeni kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Wamama wanaota magonjwa ya kila aina, kisha kuzaa watoto. Nilikuwa nauliza siku moja bungeni, jamani, wanawake wakisha kuzaa wanakuwa na maumivu ya magoti, migongo. Ni kweli uongo? Magoti yanauma, miguu inauma, kiuno kinauma, nyonga inauma. Operesheni yake sijui zaidi ya milioni 10, lakini sasa ijawa covered kwenye insurance, kwenye ile NHIF, si ndio jamani? Sasa wao watu watafanyaje? Wakina mama wanakuta nyonga inauma sababu walizaa watoto, wengine na kiuno, mwingine mgongo, mwingine nini. Lakini leo tunasema pamoja na magonjwa haya tunaenda kuwaombea wakina mama, magonjwa ya kila aina yanaenda kung'oka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Aga vizuri kwa wazazi wako, waheshimu wazazi wako, waheshimu kwa kuambia shikamo mama, shikamo mama, shikamo mama. Hapana, unawaheshimu kwa kuwatumia vitu vizuri vieleweke, mtu aseme kweli amezaa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Mzee mmoja kule kusini wa Tanzania alikuwa naumwa, akasema, mwanangu, najua wewe ni meneja na mimi naona ugonjwa huu ni mbaya, sitaki nisife kwenye hospitali ndogo, nipeleke hospitali kubwa Ndanda, nikafia kule, waseme mtoto wake alimpeleka hospitali kubwa nzuri. Mtoto kweli akakimbia akampeleka babake hospitali, baada ya wiki moja akafariki. Si alipata baraka? Si alipata heshima?